Person tubonge.
Eh.
Nijue venye wewe unakaanga ukijamu unakaanga ukifurahi.
By the way, inafaa uje sasa mkiongea Safaricom wako.
That's better.
Ehe.
Go on.
Kwanza hebu kata
Umesahau ile story ya juzi. Wewe ni kama umesahau ile story.
like kama wanakukumbusha
Bana. Utakosaje kwa ile story? Unastukia wewe unajua ni puny. By the way.
ni kama vile unaona vile
Eh.
Albah Photos TV, zooming in on life.
Guys,
Miaka ni ngapi? Episode ni ngapi?
like weka ikue at least. Unaona? Tunajua ulijipaka rangi.
This ndio kusema.
Sema amplify.
Na shine, na glow.
Yeah, una glow ukikuunganisha na ukuta.
Kuna yako ndio hii Dero.
Anakaa black spot.
Oya, simuanze.
Yo, our good people.
Tushaanza. Yeah.
It's yet another episode.
Ehe.
Question Q&A.
Inaitwa Q&A.
Rolling.
Aha.
We are rolling.
Hapo tunasema tunawauliza, tunawajibu. Tunawajiuliza, tunajijibu.
Tunajiuliza, tunajijibu,
Tunajibizana.
Tunawauliza, tujijibu.
tujijibu, alafu tunajiuliza, tunawajibu.
Tunawajibu.
Yeah.
Hivyo ndo kuenda.
Hivyo ndo huenda.
On to the first question.
Nitupatie first question.
Pettiest reason you stop dating someone.
Petty. Yaani ile ya ufala.
Kabisa. Hii ya kwanza inakaa petty. Hiyo kwanza na joto yako ni petty.
Yake inakaa petty.
Nilikuwa nataka tu kuondokea hiyo mali.
Adamu mbona umeniangalia hivyo?
Yake jamaa inakaa petty. Sema tu.
Yako inakaa petty.
Sema. Inafaa tu tuisikie.
Sasa tucheke.
Hii ni content.
Alifunika food badala yake kwa lunch.
As in?
Si ingefaa ipaka kwa hotpot ama lunch. Yeye alifunika, aliweka kwa sahani na akafunika. Sasa singeshiba.
Oh.
Sema ni gone.
Gone for good.
RIP.
Alikuletea na sahani.
Aliacha like alikuja akafua. Sasa akaacha, akapika na akaacha kama imefunika.
Au na yeye tu.
Siwezi mtetea. Ilikuwa hata ni mtetee. Siwezi mtetea huyo.
Au aishie tu. Like alifunika na sahani.
Yeah, kwa sahani nyingine akafunika na sahani na kulikuwa hapo na lunch box.
Kwani ni Kenya?
Eh?
Ni Kenya.
Sasa ni kama mafua.
Come to think of it.
Oh.
Aha. Alikwambia utoe kila kitu.
If you don't get it, forget about it.
Yeye huyu anaeleweka, inaeleweka.
Lakini unajua anaweza fikiria hiyo kitu ni vitu mingi sana.
Aje.
Hiyo lunchbox. Anadhani ni vitu mingi.
Huyu hata anaweza funika na nguo.
But
Bora jezi ya mani imekauka.
Nilikufunikia kwanza anakuambia nilikufunikia vizuri, unaweza fikiria ni kitu kingine ya maana bana.
Hadi mimi aliniambia ameniachia food ameniweka niliprepare kuliko kwa hiyo.
Upata ameiroll amekuta vizuri.
Kupika hivi amefunika like ile unajua like ile yenye umetafuta tu like a good reason.
Ngori.
Yeah.
Alikuwa amesha tu yani.
Pigani ya shabo sasa we ishia.
Nyamira Express yako.
Na feel. It is reason.
Ile hata unajikalisha chini unajiambia yenyewe hii ni mfano.
Ni noma.
Sema lamba glucose yako yote.
Mimi naona kuna design fulani nilijaribu kumchanua nini design. Dem anaweza kuhug na design mingi. Kuna design tu inakuonyesha huyu anajua vitu mingi.
Gani hiyo?
Eh?
Alikuwa gani?
Na hapa.
Alikupea.
Hivi. Hiyo ndio hiyo unawezaita amekukumbatia.
Yes, hug.
Amekukumbatia.
Alikupiga kumbato.
Alikukumbatia.
Amekukumbatia man. Imagine hata umfunze aje.
But mimi nishaikuwa na situation kama mimi nishaikuwa na situation kama dem alini hug na side like una ni hug na side.
Aje.
Lakini by the way ni IV.
Kama sufuria moto.
Man.
Eri hata unajua
Kwanza
Unajua kuna design, kuna anaweza kushika juu kama yeye ni mfupi na anaweza kushika hapa lower waist.
sufuria moto inashikanga hivi na inatoka. Hii inaingia hapa.
Kwanza hiyo ya side yani inakuwa brief kama breaking news, yani hivi tu.
Naingisha hivi mkono. Eh, hiyo ni brief. Kama breaking news. Napita kama imeenda.
Eh.
Sure.
Yaani kama vile mnaguzana hivi na best yako hivyo sasa.
Ni kama yani anaenda but sasa akikuhug yani
Man, imagine tu hiyo feeling ya
Hiyo ni ya.
Hata ile logo ya Netflix huwa ina take time.
Hii hata beef ikianza tu.
tudum.
Ah ah, huko yote nimeenda mbali.
Alafu bado kuna du du du.
Ijafika hata kwa M.
Ah.
Alishaenda.
Ani, kusema kweli sana nafaa aende.
aende tu.
Aende.
Kwenda.
Akwende.
Kwanza unamwambia ile ya shiti.
Kwenda. Eh.
Whether that's true.
Mimi kama sina.
Penye yako tu na feel iko tu sawa.
Au ulisema unanga nini? Msesi alisema kwa nini hata first love anything.
Oh, na hata first love una wewe. We kwenda.
Sina haki for real.
Hata wewe kwenda.
For real my guys. Walai sina.
Unaona yani ni akwende hata wewe.
Sina. Sina.
Sasa utakosaje? Pettiest reason.
Pettiest. Ilikuwa reasons zilikuwa ngori ngori, haikuwa petty.
Tuambie tu.
Hakuna hata kitu petty.
Tuambie. Tuambie.
Yenyewe uliona yenyewe
Tuambie unaona bado kwa hizo ngori kuna ile kenye iko chini kidogo.
Maybe ulikuwa njaa tu ukapita na hiyo mali na unaona ameanza catch feelings.
Yenye iko chini.
So the only way ya kumuondokea ni kutoa tu anything quick.
I guess alinibo tu. Wenye yako tu.
wewe ukatumia nini kumtoka?
Ama alipika ugali kakatalia kwa sufuria. Eh, kuna ikataka.
Ile yenye ukishagonga unaona mbona kuna mapua kubwa?
What the fuck?
Ah, unasema unapumua sana.
Ngori.
Nasema bora umeshanjotika tu umeenda.
Manze, ndio sasa ni kama sasa unaanza kunotice sasa sura.
Naangalia tu mistake.
Mbona hii cheek ya hii side ni kubwa than hii?
Ako na dimple moja.
Alafu sasa ndio unakuwa curious yani niko hivi sasa.
Ni dem lakini ako na bench mingi kuliko.
Manze, sasa unaanza kuona hiyo smile actually hata hii ni kama ni fake. Unaanza kunotice notice tu vitu mingi yani.
Unajua ni hamu ya ngono ilikuwa inakusumbua.
Manze,
Mm.
So ulimwacha juu ya mapua.
Lakini nakuaga hivyo.
Surely.
mapua na mapua na yeye.
Kusema hapo ni kitu ya maana. Ni kioo.
Ndio imechogeka bana.
Alikuwa na poor breathing skill.
Na mimi nashangaa sikuwa naona, funny enough sikuwa naona hii kitu.
Ngori.
Alikuwa na poor breathing skills.
Unaona ukishazima hii na ufungue hii kichwa
Haki ya Mungu, walai. Sasa shamwaga sasa ndio uko. Sasa ndio nataka kwa kulala kwa kifua. Wewe toka bana.
Mega pillow.
Ushagundua mademu kitaka kujua ujinga yao.
Namwekea pillow.
Ni walale kwa kifua yako.
Manze.
Anabonganga tu ufala, unabeba tu na ufala yake venye yako.
Kwanza akikuangalia tu yani na
Unajua hapo nadhani anaongea sense.
Na kumbe ajui unafikiria na hii kichwa.
Ameleta yake yote. Lakini kifua.
hivi na vidole.
Eh, ajui sasa unafikiria na hii kichwa. Hii ingine imeacha kufikiria, unafikiria hapa sasa.
usharudi sasa. Usharudi sasa.
Mshindo jogoo italia saa ngapi jamaa aende.
Wi-Fi haipatikani.
Sasa tuwezi mtu anajua hapana.
Hapo akwambia unaenda hawa sawa.
On to the next question.
Eh, transport ulishamtumia.
On to the next question.
Mhm.
Ehe. What's a habit you've picked up during the pandemic that you still do?
Pandemic ni corona.
Mm.
Habit
Corona ilivuruga.
ya corona.
What's a habit that you've picked up during the pandemic that you still do?
Mhm. Inakuja aje? Narudi hivi ama narudi hivi?
Ni anaweza anza tu, mimi kwanza hata sioni.
Mi naweza sema Mkuru.
Niache tu.
Kuona mkurugenzi.
Coach Mkuru.
Unaweza shout out to Mkuru there.
Bana, Mkuru nakumbuka episode yake ya kwanza.
Alitupin.
Niliwatching episode yake ya kwanza ni ile alikuwa chini ya miti.
Eh, eh, eh.
Si ndio? Eh. Hiyo sasa nilipick tangu hapo, tangu sasa nasema ni stories za Mkuru.
Hiyo ndio ilikumake ukakuwa addicted.
Juu bado na watch mpaka saa hii. Actually kwanza mimi napenda tu majioni jioni hivi. Ni ngumu, ni rare ni watch stories za Mkuru mchana. Like ni kama naona kuwatch stories za Mkuru mchana ni kama kunywa chai na jua inawaka. Nataka tu ma 6 hapo. Unaona from 6 to 8 hapo.
Watawaka.
That's the only time unapata nikisikiza stories za Mkuru. Like kuna venye hii time yani nataka tu story yani kwangu. Pata sasa labda ndio editing imeshika sasa vizuri. Kuna mafolder hivi. Nataka sasa kusikiza tu ka story fulani.
Akiingest pole.
Okay, hapo sitaki hata ngoma.
Nasikia akili yako ni kama inafanyia hivi.
Sitaki ngoma. Yaani nataka tu sasa oral literature.
Mimi ndio ndika niko nayo. Hakuna kitu yenye nimefanya.
Uko pandemic.
Unless kuvaa mask.
Mimi na feel unavaa hadi sasa.
Eh,
Ukishikwa na homa.
nikienda kwa watu.
Ah,
Tu hivi.
Kwanza ile kulikuwa na ile fulani ile.
Si ajili ya mapua. Mimi naongelea mapua.
Ile yenye iko na vitu mbili hapo hivi.
Hiyo inakaa gas mask.
Yeah. Hiyo mask nilitoka tunaenda bash fulani nikatoka msee fulani. Nilikuwa nang'ara nayo. Wewe wewe wewe.
Unajua wakati ilikuwanga swag by the way.
Ba kwanza yake kwa imepigwa graffiti.
Alafu unaona hata ya Martha Karua ilikuwa juu anapiga na kitenge.
Ah, yeah.
Sasa nilipatanga la kasa.
Nilikuwa nikienda nayo tao. Kwanza unakuwa ile time
Ilibia mzee mwingine la kasa. Kwa festival.
Kwanza unakumbuka time fulani yenye like kila mtu alikuwa mask.
Unaona kile kimaski ya la kasa?
Kila mtu like as long as uko town patikane bila mask.
Kuna mask.
Bro, hiyo ni tao ushatoka yani clean.
Yaani kama unatembea uchi.
Bas.
Kila mtu anakuangalia tu, anatembea bila mask.
Sasa ile time nilikuwa na mask. Kuna mask fulani hapo ngori. Ziko na tatu. Hiyo ya katikati hivi na mbili hivi. Alafu ipigwa graffiti. Then niko na hoodie hivi.
King Kong.
Ai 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 ai.
Unafanyia tu watu kivibes cartel.
Baby boy.
Eh.
Sema nruri.
But ilikuwa inapeanga watu hype fulani.
Manze.
Ilikuwa inapeanga watu hype mostly.
Wewe iliokolea.
Sana.
Kwanza vile tumetoka chuo fulani hapo ji, chuo mbaya ji.
Chomaji.
Piga specs na mask.
Piga mask.
Ah, uko fit, unaingia town fit.
Uko tu huko ndani, uko tu on your own zone.
Unatoka fuel.
Yaani ni kama umejifunika tu na blanketi.
Unaisipotee hizi evaporate.
Manze.
Lakini unakuwa joto ingine hapo ndani. Kuna kijoto.
Walai. But inategemea ni
Joto kwa
Kwa mask.
mask, inategemea ni mask gani.
kitoka chumba.
Eh, chombaji.
Iliokosa.
Eh. But pia hiyo joto inategemea ni mask gani. Kama ya Miku ndio iko na joto for long.
Ah, achana ya Miku. Ituongelee ya Miku.
Kuna ile mask fulani ile.
Eh, kuna hiyo ilikuwa na iko na nini moja tu hapo kando ya.
Hiyo nayo haikuwa na joto. Eh, kitu hapo.
Enyewe si mlivaa vitu mzuri.
Ah, hiyo niliona nani?
Kuna hadi ya kitenge.
Niliona ule
Kuna jamaa anashonesha sasa.
Eh, sasa unakuja kwa ligi yangu. Unakuja sasa kwa ligi yangu. But hapo naweza ingia kwa story
Na kinyasa ya shule.
Aye.
Kinyasa ya shule.
Imewekwa blada.
Kwanza huyo mzee alikuwa anaishingi next to plot yako.
Ama socks.
Eh, kuna time nilikuwa na mask kila color. Yaani una change. Piga ile kitenge ya brown, kisha napiga kitenge ya red, kisha napiga kitenge zile ile inaenda hivi.
Kama ni checked. Check.
Imebaki hadi niweke kola tu kwa mask. Eh, lakini hizo mainzi pia tulitesa.
Ah, hiyo mask ilikuwa swag.
Zilisumbua.
Wanashangaa hizo mask zilienda wapi?
Sasa zitabaki aje Kenya?
Nani anauza?
Nilikuwa na mask mingi.
Iko.
Kuna wenye wanauza mask hadi sasa hivi.
Eh.
Eh,
Isipokuwa hizo za nini za surgeon.
Enda kwa nini uone, acha za surgeon. Si uende kama mwenye unaenda OC.
Ngori.
Wanakuambia kwanza OC ukifika unanunua mask kwanza.
hata saa hizi upate
Sasa ni norm sahi. Ni kitu ya kawaida.
mask kama okay, mask ilikuwaga.
Ah.
Si corona ndio ilitaka mask. Mask bado ilikuwaga.
Ilikuwa lakini ilikuwa ya surgeon na watu wanatumia kuspray vitu.
Eh, na bado iko. Hata kuna msee fulani actually, kuna ka cool kid fulani hapo anavaa tu like ni kama tu yani iko kwa damu
Daily.
daily.
Na hakuna kazi anafanya yenye inafanya.
Si ati ako na homa or something. Kuna yenye pia wanavaa akiwa na homa. Maybe uko na mtoi hutaki kuambukiza ama uko na hutaki kuambukiza mabeshte. Mask pia ni the best kuvaa time uko na homa. But sasa msee anavaa tu. Like ni kama sahi ni kama ni signature yake.
Okay, inategemea. Kuna alama fulani huwezi onyesha watu pia.
Kuna ile ni kama ni signature.
Alama ya shoka. Kwa uso. Mbona usiende
Kama aliruka fence ika but hana dent.
Ako tu sawa.
Ah, kuna wengine ni show off.
Ako sawa. Mimi naona ni kama ni show off walai.
Yeah, kwa saa ingine ni show off.
Ama ni psychopath.
Hii jioni tu aje unatembea na mask.
Kwanza kwa jua.
Ama ni hao introvert.
Kwa jua tu una breathe.
Introvert.
Hapana, hata introvert hazifanya hivyo.
Sasa introvert anafunika.
Introvert hazifanya.
Anafunika.
Introvert ananyamaza hata. Hiyo ni maski yake hata akinyamaza.
Aba wengine wanakuwa tu wananuka mdomo.
Alafu pata ni hiyo mask moja tu daily.
Jamani.
Kwa mask inanuka tu hiyo mdomo.
Inamnuka yeye.
On to the next question, guys. What's your net worth?
Ah,
Eh, pole.
that's a hard question.
Mimi ni PK na Tropical V.
What's your net worth? Hata tuanzie hapo.
Acha tuanzie kwa huyu tajiri.
Tajiri.
Pasu.
Nani?
Pasu.
Man Pasu.
Ah, mi ndo mnaniti hivi.
Net worth ni which? Tuchanue baba.
Guys.
Tuchanue.
Nilikuwa naona message fulani hapa. So
Nacheki kwanza tunaweza break. Net worth ni
Net worth ni what you
So nasema ni bills zako minus assets zinaingia. Ndio unabaki na
Ongea Kiswahili. Bills zako minus assets, what are assets, what are
Assets ni hizo as in nini map positive. Ndio zinakuja zikiwa tu positives.
Okay.
Hapana.
Net worth si lazima ikuwe cash. Cash in hand.
Inaweza kuwa kitu umebuild.
Eh. Tuna estimate tu.
Una estimate tu yote.
Oh, so mi napiga na hesabu ya magavana na nini na prezo.
Napiga usisahau
Ndio maana nasema hivyo. Naangalia na hiyo perspective eh.
Magavana. Sasa pia wao net worth yao hivi inafanyanga tu hivyo.
Ah, ifanye hivyo.
Inafanyanga hivyo.
Nilikuwa nawapea formula.
Eh, ifanyanga hivyo, inafanyanga aje?
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto ya gavana.
Oh.
Oh. Sasa acha tuanze na wewe.
Una aspire
Acha tuanze na wewe. Net worth yako, mtoto wa gavana.
Mtoto wa gavana, net worth yako inaweza kuwa inafika pesa ngapi? Oh, unajua prefect wa wanaitwanga magavana.
Minus tutoe hizo assets. Tutoe hizo.
Inaweza kuwa ina run to what amount?
Ai, haijafika hata 50 Gs man.
But unang'ang'ana.
Nang'ang'ana.
Unang'ang'ana.
Anang'ang'ana. Chezo danganya ati 100K. Mbona? Uongo.
Ila umesema ukweli.
Hiyo ni ukweli. Mimi hiyo kitu ndo nafurahia ni
Nang'ang'ana.
Uko honest.
you are too honest.
True to yourself.
Lakini hiyo do ni kidogo.
Sasa okay, uko na ngapi?
Sina sahi.
Inaweza kuwa kidogo kwako but ni mingi kwa mtu mwingine.
Kama mimi kwangu.
O, kwako ni kidogo.
Kwangu ni mingi sana.
Hata mimi kwangu.
Kwako ni kidogo.
Eh, ni mingi sana.
Nimequote 100K. Sijasema niko na.
Sasa hata sisi sasa
100K.
Nimesema iko chini.
unawacha kusonga.
Nimesema iko chini.
Usisonge, usiguze hata 100. Unatumaliza roho.
100K, 100K.
Ah, hiyo ni kuquote.
Hii ni jasho yangu ya hata jasho yangu ya tangu nianze kazi sijafika 100K.
Hii. Unasema kuna bibi wawili.
100K, na uogope yani tu kusema 100K. Uko tu sawa yani.
Nimesema iko chini ya so.
Unajua utatoka
Chini ya so unajua hata inaweza kuwa tao mbili.
Hapana, buda umesema iko juu ya ngirichwani.
Ah, nimesema inaweza kuwa inakaribia ngilichwani.
Sasa inakaribia ikirudi ikishuka ama ikipanda.
Inakaribia. So tao mbili inakaribia ngirichwani.
Si inaenda nikitumia. Liabilities zinaongezeka. Zinapunguza nini?
Hadi msee anaongea tu nini, yani business language, liability, asset.
What's your net worth?
Kama mnielewi.
Piga kaa tu hivi chini 5 seconds
Yeah.
Sawa basi.
calculate sema figure.
Acha tuanze. Net worth yako ni ngapi?
Acha wewe.
Sema amecheka.
Net worth yangu. Net worth yangu inaweza kuwa kitu kama kila kitu. Najua kuna boxer, kuna boxer bado iko kwa order.
Hiyo swali ni ngumu ukiulizwa. Lakini ukiwa umekaa hivi na
Sasa hiyo pia na ili order au mama akuwa na hizo hiyo color.
sema unataka yellow na pink.
Hiyo bado. Okay, but hey, my net worth jo. Mpaka kitu kama so mbili.
Jeez.
Ngoja tu ni so mbili, acha story mingi.
So mbili haiwezi kuwa ile ya blue.
Kitu so mbili. Si mbaya.
Sasa umesikia? Mimi nimequote 100 Gs lakini sijafika hapo. Ametaja so mbili.
Hey, guys.
Watu wako na pesa.
Guys, you guys are balling out here, man.
Watu wako na do.
Wacha kwanza
Director anasema ni tropical.
host aseme yake.
Mimi yangu haifiki 50.
Ah, uongo. Uongo. Haya, hatutakupiga.
Haifiki chwani.
Hatutakupiga.
Hatukufanyi mbaya.
Haifiki chwani. Nani? Saa ngapi?
Tuambie tu kweli. Hakuna mahali tunakupeleka.
Haifiki chwani.
Sasa hiyo ni balance ya bank. Bado sasa pesa yenyewe naona hapa nje.
Alafu kuna pesa iko kwa mattress.
Hakuna Subaru itasimama hapo. Sema tu utapigwa. Subaru ziko Nairobi zinakimbizana kina Kasamweni.
Kina Morara.
Eh, haitakufuata huko.
Sasa hizi ziko occupied. Walai mimi.
Uzuri manza na wallahi. Unajua wallahi ni maisha before God.
Eh, wallahi.
Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Ni pesa unalipa rent. Sasa tuke sasa.
Unakuwa ulisema sihesabu assets. Mimi saa cash sinaga kidogo. I guess
Sasa wewe unahesabu kitu umeown kutoka ujue do.
niko na assets.
Kutoka ujue unaweza shika do ifanye kitu.
Yaani ile umeshika do unanunua kitu.
Eh.
Sasa yako ina amount 50 Gs.
Ah ah.
Ah.
Oh.
Hiyo nimesema labda ni cash.
Oh, 50 hiyo ni cash.
Oh, hiyo ni cash uko nayo hapa. Sasa bank
Uko nayo? Uko nayo?
Si hapa.
Ah, hata
iko, hiyo cash iko. Uko na cash chwani.
Jamaa, jamaa, kwa nakaa mwizi.
Yaani iko tu chwani imekaa.
Kwa nakaa mwizi. Juu uko nayo? Ah ah. Na amesema uko nayo.
Niko nayo but si hapa.
Sitaki kufanya mbaya.
Iko tu mahali.
Oh, iko tu mahali chwani tu imekaa tu.
Kuna tu shimo nilichimba.
Kuna chwani.
Ah,
Haiko haki, haiko hapa, sina doa.
sawa.
No, hatuwezi baki.
But sasa in terms of assets, sasa ni sisi ni wale wenye tukilelewa,
Shimo unajua ni mingi.
Wewe, si sisi.
mimi ni yule mwenye nikilelewa nilikuwa naambia invest more on assets.
Yes, thank you.
Cash at hand kuna ina depreciate. Unaona?
Nasema tao ukikaa nayo sana inakuwa 200.
Inakuwa 9 so. Na the moment imefika 9 so itakuja 7 so. Ikifika 7 so itakuja 5 so. So nunua kitu, assets tend to appreciate.
Ah, tukuotie amount.
Ukishavunja tao inakuja tu. Unabaki na 10 bob.
Hivyo.
Tukuotie amount.
Assets. Hey. Hey.
Kisha kapaso hivi.
Iko ngumu.
Assets.
Inapita.
Inapita huyu jamaa. Jamaa.
Hatutakupiga, tuombe Subaru hata ingia huko.
Iki hiyo kashatana anaongelea 50 Gs.
Tunaomba sisi si wanaume.
Assets tuweke so.
Sasa tuweke hiyo soki mko mnapiga nduru.
Tuweke tu so.
Hakuna. Tuonge tu ukweli.
Tuweke tu so. Hata tu tuweke so. Si ni zangu, si assets ni zangu.
Tukatai.
Si ni zangu.
Ni zako lakini sio tuambie tu ukweli juu umeanza na
Lakini nini?
Sasa unaona yeye mwenyewe anajidanganya, wewe unajidanganya wewe mwenyewe.
walai.
Aje?
Like wewe sema ukweli.
Si ni zangu, si vile najua.
Sasa si useme tu.
Aya, tuseme net worth yangu ni 100,000.
Ako sawa.
Sasa wacha ibaki hivyo, sienda amesema.
Ako sawa.
Mpesa ya chama na pesa ya table banking.
Nani amekuonyesha?
Si pesa ya chama.
Ati
Ni pesa ya chama.
M-Shwari ako na 90 Gs.
Ako na pesa ya M-Shwari, Bank Bet, Betika. Ako hadi na pesa kwa Aviator.
Sema bangi.
Ngoja tu kufliu.
Ako na hadi pesa kwa Bank Bet.
Sema net worth ya huyu jamaa inafaa ikuwe 500 hata. Roughly.
Nimewambia ni mse mwenye alifunzwa asikuwe ana afiche ficha watu wako na macho mbaya.
Ni anaficha. Ni mfiche.
Wewe uko share macho yako ni mzuri.
Na huyu jamaa aliogopa hata.
Unaona anashaanza kuuliza iko wapi?
Ah, ya hata unaweza.
Na hatuwezi kuchukua.
Yangu ni so.
So,
Yako ni tu so. Yako ni chwani.
mimi nisema chwani. Msinikatae huko nje juu ya chwani. Tuna grow bado.
Bado si ni mayouth.
Tuna appreciate.
Na kuna jamaa alisema hapa tufaa tuulize pia watu wenye wako off camera.
Tuanze na wewe. Yes.
Sema ni bibi yako.
300.
300 Gs.
That's nice.
Eh.
Ile kila kitu.
Ile like imetoka moyoni,
Umehesabu mali ya mzazi?
Mpaka boxer ya wanchwani.
mpaka boxer,
Nasema can cheat can die.
mpaka
Hesabu mali ya mzazi.
So
kijiko yako ya 60 bob iko hapo ndani.
mpaka ile sahani ya plastic ile yenye unaanza nayo
300 Gs.
Yeah, people have money outside here.
maisha.
Buda kwani?
Wewe nyamaza. Kitu yako ni ngapi?
Yangu ni seme yenye niko sure.
Ah, sihesabu shamba.
Ah, si ni shamba ya nyumbani hata umetaja vizuri.
Si kwani oh, kwanza muongeze nyumbani.
Si yangu. Kama nataka niongeze.
Eh, kwani nyinyi wadau mko na shamba bado?
Nakwambia hapo watu wa living, people living life.
Wewe relate kijana wa town.
Kwani
Wewe uko na kwenu hata kwanza tuanzie hapo, achana na shamba.
mi shamba niko nayo kwa kichwa, ni ile tunamea.
Hawezi.
Ni shamba niko nayo niko Man,
Mang'ombe, sasa unafuga tu mang'ombe.
Naye direct.
director
Hapo ni kapaso.
Paso.
Kapaso si mbaya.
Fiti. Tajiri hapa nje.
Eh, nasikia mmenidunisha bana.
So
Naweza taja tena.
ng'ang'ana.
Hii sasa utakuwa na fame.
Hapana.
Una cloud.
Kama hapa again.
Naweza taja tu ya mwisho.
Sasa hii unaweza kuwa na cloud.
So in cloud.
Naweza anza ku cloud set ni.
Aweke sijui tuchwani
Lakini ukweli ni yangu.
Aseme sikuwa nimehesabu kuna gari mzee babangu alikuwa ameni.
ama trichwani.
Kuna engine ya Alfa.
But that's true.
On to the next question. What's a habit you are? Men, what did you do? I believe every man, or rather some have had to choose between a woman that you love and one that loves you. I'm kinda in this situation and it's very difficult to choose. They all come with their frustrations and benefits. I would really love to hear your experience. Naweza rudia.
Narudia.
Men, what did you do? I believe every man, or rather some, have had to choose between a woman that you love and one that loves you. Dem unampenda na anakupenda. I'm kinda in this situation and it's very difficult to choose. They all come with their frustrations and benefits. I would really love to hear your experiences.
Mi naona historia ya kupenda na kupendana na kupenda. Otile alisha simplify.
Ashamaliza.
Alimaliza history.
Zingine anayekupenda humpendi.
Umpendi. Turudie.
Penda mwingine. Penda mwingine.
Pendaga.
Eh.
No. Otile alimaliza hivi.
Umesema sasa unagongewa na si mayai.
Ah, si
Kugongewa ni constant.
Jamaa download 100% joke.
By the way, na feel I prefer dem mwenye anakupenda than mwenye unampenda. Unajua mwanaume ukishapenda dem ni unakuwa bloody
Sema tu hiyo jina unakuwa mjinga.
Unakuwa mwanaume wa kishebedu.
Kuna puny.
Eh. Kinuthia.
Iki kinuthia fulani.
Na prefer dem mwenye anakupenda manze. Ndio ujuage tu anakupenda.
Aha. Inategemea. Unaweza pata huyu dem anakupenda, wewe humpendi juu kuna kitu hupendi kwake.
But sasa it's at least the fact that
Dem anakupenda, kuna kitu mingi nice kwako.
Na haitaikubamba.
Maybe ni dem mwenye huwezi mtuma kwa meeting.
Ama huwezi mweka mbele ya gari.
Kwa mbele.
Ampe aende ashuke do, anashuka pieces za green.
Unajua kuna mwingine hata unaweza mwachia gari aende naenda tu nayo, mimi nakuja.
Eh, piga lap.
Yani you become late with a reason.
Yaani unasema afike asifike, iko tu sawa.
Mwambie tu tangulia, mwambie nakuja.
Gari iko na insurance.
Alafu wewe unachukua Uber unamfuata.
Unajua huyu anaweza control hata wanaume wa 10 committee anakuja.
Yeah.
Anawa control.
Tulieni. Huyo ana control mbaya sana.
Mini skirt fulani anawa control. Mtachill, mtangoja 30 minutes mtangoja baba.
Kuna huyu mwenye huwezi mtuma maandazi asubuhi.
Yeye ni mke ende.
Na anakuanga na usikii ndo anakuanga punctual. Ashaamka, ashapika nguzo hadi
Ashaamka 6.
Andaa kuendea.
naendea mandazi.
Unaamka saa 1 unapata nyumba.
Ah ah, pesa yuko kwa longi.
Kuna kitu ingine unanituma.
Na huyo haitishangi do, anaendea do yake.
Mm-mm.
Anataka kwenda do yake.
Na anaenda huko yenyewe watu wanajua ile slippers wao huvaa.
Ni hiyo.
Ni hiyo.
Hii si kiatu ya jemo.
Na ni kubwa kwake.
Yeah, inakuanga hivyo by the demo unaweza kuwa like amekupenda.
Na sasa hiyo upata bado.
Eh.
Anakuitishi do.
Ah.
Ah, yule anapika
Mandazi anaenda na yake. Analeta shopping. Anajua kupika.
Anakupigia ikiwa huko. Nikuletee nini?
But tu kitu moja tu labda tu.
Inamshukishianga.
Kuna ile tu kitu.
Nachoma plate.
Na mbona?
Hey.
Na hatutairika kwa hiyo.
Na wewe kuna nongwe fulani tu ati unaipenda.
Na ile nongwe bado
Akipost tu hivi uko fire, fire.
Anarudisha na maji maji maji.
Ona tap tap.
You look good. You look beautiful, stunning. Awesome.
Beautiful.
Na kumbe sio amepostia.
Manze, wanasema amepostia.
Postia mwingine.
Anasema dem akipost story alafu akutumia hiyo picha, kumaanisha sio peke yako umeona.
Si ndio? That's true.
So kumaanisha huwezi penda huyo dem na anapost story na Ai, story.
Ile kwa story ya picture. Alisema ati demu yako ukionanga na post picha safi safi. Na sasa ndo unampelekanga photoshoot.
Bana. Hujailipia photoshoot.
Ati ni demu yako.
Unajua wadem wananga budget. Like kuna mtu tu anatumia mfuko yake. Haiwezi kuwa ni yeye.
By the way, ni kweli. Madem naye ni ngumu kuwa na budget.
Haiwezi kuwa ati ni yeye.
Haiwezi kuwa ni yeye.
Ngumu.
Juu hao wanaweza bomoa hiyo budget anytime.
Kabisa.
Na wanaweza unda tena ingine tu saa hiyo tu.
Saa hiyo saa hiyo tu. Tena kwanga tu like usiona demu yako ana post picha kali or like cute cute.
Not unless tu labda
Una reply, unaona ati nitumie hata mimi post.
Mara nne cute. Na una post tu.
Na una post.
Ati amesuka nywele ashakutumia. Na si wewe ndio umetumia.
Amekutumia. Ameweka nails, amekupigia picha, amekutumia.
Ati how do they look?
How they look?
Bro.
Fire emoji inakuanga wapi?
Umesikia kitu inagongwa na sima ya?
Unatafuta hadi una swipe.
Ni emoji gani sijaitumia hapa ngori?
Si mayai.
Tuma.
Fire, fire.
Mpaka na video call.
Hadi unaweka extinguisher. Hiyo fire inazima.
Na kuna moyo tu sahii.
Alafu anakutumia ile ball ya number 8 ya pool.
Ai, ngori. Sema
Ina
sema gongea.
Sahii tu kuna lakini maisha si fair. Yaani after kucomment yote kuna tu mmoja tu yani alikuwa tuna hiyo kitu siku tu mzima.
Je, kwa fair.
Hata ya comment mpaka anaulizwa, kwani hujaona hiyo picha nimepost?
Yaani inabidi atumiwe kwa DM. Yaani ule anasema hajaona.
Na bado atagreiwa.
Jamaa ametulia tu.
Naweza fungua picha ukiwa hapo na yeye.
Narudi baadaye mwambie awe chini.
Yaani
Ati kwani huwezi ona picha usiutulie.
Kwa mpole.
Ulituma saa ngapi?
Nimekuwa busy.
Oh, ndio hii.
na jioni bado anaenda kwa nyumba.
Na bado ataenda kwa nyumba jioni.
Ah.
Kwamba uko na picha yangu? Yaani anaenda tu kucomplain mbona uko na picha?
Na atapata amepikiwa tu.
Kwanza mpikie hapa na mzee.
Na bado kengine kataingia.
Yaki.
Yaani alikutumia picha bado anakufungulia gallery. Uone tena.
Sasa uone zote.
Imagine hii ni saa ngapi?
Uone uone nimekuwa wapi.
Ile ya VVIP exclusive.
Bwana.
Kuna hiyo ingine moja. Sasa kuna hiyo unatolewa sasa the whole gallery.
Na wewe mwingine ulitumiwa best.
Kila angle moja tu.
Na hata alituma na side mbaya.
Alafu kuna huyu mwenye amenunua minutes ampigia, alafu anaambiwa hebu kiasi nipick call.
Lakini hiyo kwambia hebu kiasi nipigie call.
Hii inamaanishanga you are being underrated.
Ai, hii kitu ni slap. Ai.
Hii conversation yetu si make sense.
Walai.
Kwa sasa mimi nishai experience hiyo kitu. But funny enough,
Nilijua ndio huyu jamaa ana first love. Nasikia story zake.
Kwanza hata story zake. Story za huyu jamaa.
Sikia story za huyu jamaa.
Zinaenda hivi.
Story za huyu jamaa mzee. Huyu.
Haya, hata tumsikize kwa leo.
Tuanze tusikie hii.
funny enough, sijui ni huyu dem alikuwa na ego ama yeye ndo alinicall. Unaona? Bado amechill tu. Hata si expect call. There was a period in my life sikuwa na expect call. Unaona ile yenye zile maposta, ma status, ma motivation, matoka wanasemanga ati if you call na ushajua ni nani.
Eh, unajua circle yako ni ndogo.
But nilikuwa hapo yani.
Ati uke?
Ukipigiwa already unajua ni nani anapiga. Hata ukuwe uko huko simu ina, yaani unajua ni nani anapiga.
Unaweza guess tu.
Unajua tu
Hayo ni caretaker. Ai, nani mwingine?
Unajua
Nani mwingine?
Kuna text ikiingia unajua hii ni Safaricom.
Unajua tu
Saa 2 asubuhi nani anakutext? Isipokuwa sawa.
you people you are going through a lot.
You know you can call sijui nini.
Safaricom wanakuambia
Na anakuja na ofa ngori ngori.
Bana.
Lipa,
Hiyo ni hiyo.
Hiyo ni za off.
lipa, lipa.
wanakutumia vitu zingine za ufala.
Hey.
Za off.
Naambia oko yako iko overdue.
So mimi nimechill hivi kidogo napigiwa ba na ode.
Na ofa ni za 5 bob.
Kabonga ama ni ile sikuwa like I was so used to loneliness hadi story tena yani hauna story.
Hakuna ku vibe.
Like alafu yule dem ni dem fulani hata director anamjua.
Ah, yule anayekupenda umpendi
Ni cousin hata ya director.
Nagongwa na beshte yako.
ndio hiyo sasa. Yule
Kidogo nasikia haya acha kuna call acha nipick call.
Hapana, alikuwa anasuluhisha kesi yake huko.
But actually ilikuwa advantage kwangu. I wasn't in the mood of
Sema hata ungeweka airplane.
wallahi. Siko ni ile tu tena ni ule dem tena huwezi muignore.
Juu ni hyper.
Alafu unajua kuna wale wanasemanga wacha ni receive hii call. Alafu kuna wale wa nadhani amenipigia acha ni receive kwanza call later and she do that. That's better. Let me receive this call then.
But mimi na feel kwangu hata kama ni madhe manze tumalizane nipigie.
Flew away.
No. Bana mimi ya dem mi.
What if maybe alikuwa anangoja kitu from her?
Yeah.
Sasa mbona nipigie?
Amekupigia juu
Sasa mimi like ngoja. Okay, kuna calls zingine maybe msee ameboeka akakukumbuka.
Huyu mzee.
Aya, na tena kuna calls zingine uko tu huyu jamaa nikimpigia hatuwezi ongea 5 minutes ama 10. Huyu tunaongea. Kuna watu wa kwa hiyo design.
Okay, unaona wenye wezi ongea 5 ama 10. Hao ndo wanapiganga.
But by the way, mi kama kwa kitu mimi huchukia ni calls.
Intake.
Calls like unataka tukae wana watu kibonga nini?
Okay. Calls were meant for zile instant replies.
Of course.
Na ni short.
Kama ulikuwa unataka tuongee sana text.
Mse
Ama maybe meet in person.
Mimi hata text ni ngumu.
Calls are meant for the instant.
Ama hata maybe hata kaa voice note hivi.
Unaweza kaa hivyo unaongea mtu.
Hivi 1 hour. Aizi, sasa tunabonga nini?
Macho kama
Na sasa kama wewe ni viber,
Hadi unaanza kufagia juu vitu
Eh?
na sasa kama wewe ni as in, unajua ndo dem akupigia wana kumaanisha kuna tu vitu unaongezanga hapo ndani.
Eh.
Kuna ile vibe ya face to face.
Eh.
Atajua hii vibe yangu ya phone calls.
Ah.
Mimi huchukia phone call.
But
Hiyo ndo napenda. Like unaona vibe ya face to face. Like bro, tutaongea hadi udhani wewe.
Yeah, face to face hiyo tutabonga.
Lakini calls, hata nitakukatisha mapema.
Mtu hadi anaweka miguu kwa ukuta anakaa hivi upside down ati anaongea na mtu.
Nashika pillow hivi.
Anashika
Hadi inaanza ukichimba mchanga
ameng'oa nyasi. Ameng'oa nyasi.
Yaani kwa shika nyumba ya matope, unachimba hivyo unajipata uko nje. Mkono iko nje.
Mkono wa mwili. Unajipata ulishatengeneza shimo uko nje.
Imagine hiyo situation kama hiyo.
Ni ngori.
So mi a point mi na prefer tu we to meet in person tubonge.
Eh.
Nijue venye wewe unakaanga ukijamu unakaanga ukifurahi.
By the way, inafaa uje sasa mkiongea Safaricom wako.
That's better.
Ehe.
Go on.
Kwanza hebu kata kata.
Umesahau ile story ya juzi. Wewe ni kama umesahau ile story.
Like kama wanakukumbusha
Bana. Utakosaje kumwambia ile story? Unastukia wewe unajua ni puny. By the way.
ni kama vile unaona vile unafikirianga kitu kwa mind,
Eh.
Mm.
then unaingia online unapatana naye.
Eh.
Ni kama sasa wanatuchezea.
Safaricom wanakuwekeaga tu yani. Ehe, kama hapa again. Alafu sasa hii ndio network inapoteaga.
Ati sikusikii.
Hujasikia.
Sikusikii.
Eh.
Mng'ang'ane kwanza karibu 4 minutes kutafuta tu network.
Anza tena.
Kwanza mimi kitu inaniboingi na calls ni kwa tu mahali kuna tu mtu amekaa tu anasikia call yenu. Kwa call center tu yani kwa tu mtu ako tu hivi.
Lakini si kuna watu wengine tunawasaidia juu kama maruga ziko lit.
Okay, I don't think wanaisikia unless ikuwe police case. Iko tu in the cloud.
Yeah, call yako ni computer ndo inasikia, si wewe.
Iko tu in the cloud. Phone call yako iko in the cloud.
Yeah. But sasa that means if need arises itatoka.
Lakini ule jamaa
Like kukuwe na issue tu makarao wanataka wataitoa.
Eh. Eh.
Lakini in the real sense hawasikiangi.
ule jamaa hawezi sikiza call ya watu wote. Sasa tutaruka kichwa.
Okay, na
Wewe Josh sasa
Mama angeniandika hapo nisikienge.
what if just a word of thought.
hata ni patanisho. Call ya watu wote.
What if tuseme au wase wa customer care wako tu idle, ana kazi ya kufanya yani.
Hawezi kuwa idle.
Hawezi kuwa idle bro. Safi design watu wanapiganga masimu wewe.
Na zile zile nini zina
Mashosho waelezewe bro, utachoka.
Elezewe kufuliza.
Sasa si hao ni customer care. Kuna wa call center sasa.
Si call
same.
Bado ni customer care.
center ni customer care. Kwani customer care kupigi? Anakuja kwa
Kila department iko na customer care by the way.
dema na act kama customer care apigi.
Tutakutafutia Zuri, tutachat na Zuri akwambie.
Sasa next question.
Nataka tu one on one mazuri.
Oh, phone call good.
On to the next question. What is something that your woman does that you love?
Pika chapo
Kutala ile kitu. Angles.
Kwanza akiwa amevaa ile shati yako kubwa.
kubwa napika chapati.
Na mjasikia ya angles.
Mimi nasema angles.
Ah,
Acute angle.
Angles.
Acute?
Reflex angle.
Ah, tubaki kwa acute. Toa
Unakumbuka hizo angles?
Unaimba Pythagoras theorem.
ele.
Reflex angle. Sijui kulikuwa na ingine. Right angle.
Eh, right angle. Eh, kwanza right angle ni ngori. Eh, man. Sema angle mimi.
Buda, mimi nataka kukula. Nyinyi kukula yenyu ni different.
Hata mimi nasema ni kupika.
Hey, mi kudishi man.
Bado pale kupika.
Bro, kuna demo anaweza kupea kwa anataka kukupatia hizo acute ama zile reflex na right angle.
Lakini chakula.
Lakini chakula ako nje.
Chakula sitampikia.
Sasa utakuwa unaoga daily.
Unampikia
Aje. Aje sasa.
Hey,
Si unapika yako alafu
Aje.
Mr.
atakula yake.
Simpson.
Aje.
msee aingizwe tu umbrella huyu.
Ah, si unapika tu
Wallahi.
Na
general.
Aje.
waifungue tu na huko
Na wafungue tu.
Okay, kama ona ngoja. Ona logic hapo hivi.
We, okay, nikuulize.
Kama unajua kupika, kama unapenda kupika.
Nikuulize, dem anapenda mechi na dem anaweza kupikia, unaweza chagua mgani?
Aziza.
Definitely. Juu the same way anakupenda the same way anaweza atakupenda.
Ni ya mbogi before ijue hizo acute angle.
Lakini bado nasimama na ule yule.
Aje.
Kama unajua kupika. Si unaweza pika tu.
Buda.
Kuna vitu huwezi
Hii msee
Okay, as much as sawa basi anafaa pia yapike.
compare msee. Aha.
Lakini hapo ndo utajua kama sawa tu.
Sasa already unajua.
Unajua hii ya angles mechi ni moja.
Hii kupika ni kama package.
Sasa wewe unasema
Kupika inakuja na usafi.
Alafu ni daily.
Kupika inakuja na akili tu, ni kama package.
Like, akiamka tu hivi asubuhi ashajiprogram.
Unaona?
Sasa unataka kusema anaweza pika fiti, alafu huko kwingine basi tung'ang'aniane.
Dem mwenye anajua
Kwani huko kwingine ni nini? Si wewe ndo kutumia akili Online.
Acha nikwambie, ili tuingie online tutorials, tutalearn hizo acute angles.
Manze. How to do a cute.
Lakini huyu mwingine hujawezi mfunza, huwezi mfunza kupika.
Si hadi online kuna
Kwani mama yake alikuwa anafanya nini?
Ye akipika anataka mechi huko. Kidogo vitunguu imeungua tena.
Jamani niangalie kama ananihurumia.
Jioni inavyo ni huruma.
By the way, wewe utadate
Wewe wewe haikosi hujaishi na dem.
Hapana. Ah, niko like unaweza pika.
Unaongea from ile
theory.
Hawa ndo walikuwa na madem.
Ama
Buda, yani huwezi ingia tu pale ufanye done done
si unaona?
Bro,
Unaona?
done.
Wewe hujaishi na dem.
huyu anaishi maisha ya IG.
Eh,
Ah,
Wewe niko sure the farthest dem maybe alilala siku moja kwako.
siku moja mama saa.
sasa sitaki
Sawa.
Akaamusha asubuhi. Pigwe na baridi ya ndui saa 11 unarudisha dem.
basi, ni kama mimi nimezoea kuishi peke yangu basi.
Ndio maana
That's the problem.
Buda kupika.
Lakini naona bado
Bro, umetoka job umechoka, wewe ndio umetoa do, alafu umepikiwa na
pata umechoka.
Bado nataka kupatiwa acute.
madogo
Imefika saa 6.
Hadi na anataka tu acute angle.
sitaki acute.
Na ametoka
Sasa hata huwezi fikiria hizo mastingo.
I'm born again. I'm born again.
Bro, umetoka kutafuta do, haufikiri hata hizo shit.
Sasa
Au fikiria hizo mastingo mse. Kwa mfano unafikiria ni daily.
Unadhani ukishanjotika day one unadhani kesho tena
Sasa unataka tu chakula.
sema ampika githeri na maika
unataka.
Ai.
maji mengi.
githeri nini?
Unapata nyama haina hata mafuta.
Nyama unavuruta hivi inavuruta kama blade na kuchapa kwanza uso.
Nyama inakuwa big G.
Sasa ulitoa 500, sasa uliambiwa nataka tununulie nyama kilo 1.
Line ngo.
Unapata amenunua mkorogo.
Buda focus.
Bana.
Tumbo muhimu sawa.
Tumbo mbele.
Tumbo lina
Wacha nikwambie hawa ndo wasee walikuwa na madem kama hao, hii ndio mnaambianga mabeshte yetu tusiende leo.
As
Juu unajua dem yako ajikupika.
Lakini si bado unaweza pata anajua kupika na bado anajua unaweza pata.
Dem hawezi pewa vitu zote.
Anaweza.
Noma.
Dem chafu anajua kudinyana.
Acha kwambia hata
Angalia mademu wasafi. Ni hao wenye hamtakangi kutembea nao.
Wenye anavaa dress mrefu.
Hamtakangi kutembea nao. Hao ndio wasafi.
Hao ndo.
na acha tukuulize, utapiga aje mechi on an empty stomach?
Mwingine analala mpaka saa 6 mate imeko hivyo.
Ama mka kama ameingia TikTok.
Dem ingia TikTok kwanza kwambia acha ni nini bana.
Utapiga aje mechi on an empty stomach?
Ngori.
Angalia hata ukitaka kujua, ona, Dante, ukitaka kujua, angalia mademu wao hutembea pamoja.
Miaro unaingia kwa bedi ulale.
Kuna huyu mmoja ni cute wa social media, kuna huyu wa ass lakini ni facial kidogo. Alafu sasa kuna huyu wa nguo zingine refu refu
Nasema screen iligongwa kidogo.
By the way,
lakini ni wasafi.
Nguo za mkunjo.
Utapata huyu wa nguo refu na huyu mwingine wa facial, ndo ana sponsor huyu mwingine.
Yenyewe.
by the way.
Inakuanga hivyo.
Basi msanii anaweza dinyana kama tumbo inauma.
Hey, bro, kihara.
Na nguo. Umekaza.
Bana, kwanza
Alafu naachilia.
unajua umekaza aje.
Ni goal goal.
Uachilie tu kidogo hivi.
Na double chance.
Ai.
Deep.
Alafu sasa hizi zina flow tu, mfululizo tu.
Wow, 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 fuck.
Hakuna sasa big.
Lakini iko. Thank God iko.
Ni ngori.
On to the next question. What's the craziest thing you did when you're in love?
Craziest thing.
Ah,
Craziest.
I think the craziest thing I ever did in love.
Dr. Love.
Mnangojea.
Tutangoja yako.
Dr. Love.
The craziest thing for me.
For you.
Ni mimi.
Zama ulimpost
Ah,
Kumpost
kwa birthday yake
post hiyo sio crazy.
Anto.
na caption mrefu. Huyu jamaa,
Oh, wait.
Anto.
unajua unaangalia nani anapost yako.
Kwani unamaanisha nini? Ni nini mnajua sijui?
Labda wewe mwenyewe hujijui basi ni shida kujua. Kupost.
Ah, akupost.
Eh, hapana.
Okay. Kupost ndo shida ama?
Issue si kupost, issue amepost na ameweka na caption.
By the way, yenye si karibu Albah Photos.
Ah, acha tuone.
I think everybody do post like that.
Ni ngori.
Sasa ndio tumesema kupost.
Post. Nataka ni post. Si wangesema.
Ai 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 wadau. Hiyo walai mngeniambia.
Jamaa ataikia bunduki kwa kichwa haiwezi.
Anashoka.
Haiwezi. Haiwezi.
But I think
Last words, zima data.
Ama sijui vipi. Hadi bunduki ishakonga kabisa. Finya.
Hadi ishapigwa testing kwa ukuta moja.
Ameona ni real.
Ni bunduki.
Hii kitu ni real, hii risasi ni real. Wanarudishia jamaa kwa kichwa.
Sema tu so be it.
Amewashiwa hadi wifi. Hataki. Amehotspottiwa.
Sasa nyinyi mliona nilikufa nayo. Nilikufa na wewe ndio unakufa nao.
Lakini unajua, Kupost mtu si shida. Shida ni tunasema kuna gari za kuweka mbele, kuna sura za kuweka mbele ya gari.
Screen wallahi.
Ukienda sherehe anaambiwa aoshe vyombo.
Like
Anafaa kuambiwa
Hizo sufuria uko big. Hizo sufuria uko big.
Ama sana.
Naenda tuna demu yako tu.
Si ati aambiwe
Ugeni kwenu.
Come to think of it.
Unaweza ingia na ndani. Unaweza osha ukiwa ndani.
Nenda anaosha matumbo huko.
Zosha kama umescoot.
Ai bana, by the way ni big.
Inakuwa big.
Hizo masufuria.
Alafu ziko karibu Ziko tano.
Unaweza ukiwa ndani.
Ziko tano.
Unaosha kama unaweza osha room.
Bana.
Unaingia
Jara wanakuwa wameweka wengine sahani kando, sufuria kando.
Nenda anaambiwa aoshe style.
Lakini nahurumiaga by the way watu wenye wanaosha masufuria. Alafu napata ni mingi.
Ni mingi.
Watu walikula, kuna ya maharagwe.
Kuna mwenye aliungusha hiyo
Bana, na maharagwe inaunguaga chini, ugali manze.
Hapo unasugua ukiclick. Auto tune.
Na demu anafanyia hivyo kubamba madha yako.
Na bado utamwacha.
Anataka kuoleka.
Bado utamwacha.
Asi ni ile design wale wazazi wanaambianga wa junior wao nakuletea mtu. Juu mother ameona sufuria inasuguliwa hapo baba.
Ashapiga hesabu.
Ai.
Ashakupigia.
Ai, utasuguliwa.
Si wewe. You're just a
Alipiga life yako mbele.
Oh, so ukipeleka demu home mother anataka kujua vitu kaa hizo.
Eh.
Na huyu pia hataki kuangusha.
Atasugua.
Ashaona opportunity.
Atasugua mkirudi kwa gari kwa huko ndo anakuambia, "Hey, uko
Ule yani walikuwa wamejiachilia design wakiwa sherehe, alikuwa na wigi yake fit. Ukifika kusugua sufuria, Anafunga kitambaa.
anafunga kitambaa, anafunga leso.
Na hiyo nails ilishatolewa.
Funga leso.
Hadi unajiuliza na huyu ni nani?
Bana, ukiweza patana na yeye unampita tu.
Anasugua Mpaka unaona anafanya hivi.
Na anavaa slip. Slippers fulani.
Haifanani.
Refu refu.
Hizi slippers hazifanani tena.
Amevaa blue na red.
Slippers mmeenda sana.
Na imeisha.
Hata ngoma fulani imepop. Picha imepop hivi nje.
Hadi unaona anafanya hivi.
Sasa amejiweka masabuni, yaani wallahi unampita tu. Huyu ni nani?
Na kwako bana unamuitianga mama fua.
Ah.
But ina kwa apartment kazuri madha anakuanga na
Lakini inakuwa underrated hiyo skill.
Underrated.
Yeah.
Like hiyo ya mother in law ya kusafisha rada. Like
Lakini wanajua wake wanafanya.
Kuna vile tu inakupea chance ya kujua huyu
huyu dem manze. Hata akuwe huda ata humble.
Eh.
Buda sasa hujapelekwa design, unaenda kupuliza, unakumbuka ile kitu ya kupuliza?
Moshi.
Ile kichuma fulani kimrefu Eh.
Ya moto.
Alafu madha kuni haziwakani.
Alafu unapuliza. Unajua ukipuliza inatoanga sauti.
Akirudi hivi TikTok imezima. Lazima tu ukae hapo.
Ikongo na sauti fulani unajua kama unafanya kitu. Eh, iko na hiyo hu.
Haitoi ujue.
Ukijua hiyo sauti hatu ana kama balloon.
Mwenyewe kuvuruta shisha.
Iko kiboko.
Anatoka huko ndani.
Sasa hiyo unajua hiyo kuni ni ile yenye iko na nini? Moshi fulani chungu.
Bana.
Ile moshi fulani thin.
Unalia. Na ni ya blue.
Alafu inarudingi. Ukipuliza kuna yenye inarudi. Ikawa una inhale hivi.
Hey,
Sasa tuna makamasi.
Atoka nje anakohoa kwanza.
Yaani hiyo siku atakohoa na akohoangi kwa shisha. Lakini ni rada safi.
Amezoea
Eh,
By the way.
Mnarudi hivi kwako, ushamjua vizuri. So kuna kitu unafanya.
Nakuweka on.
But then au uogopa sauti ya mother in laws because wanaheshimu.
So unajua mother in law ndio ana decide kama utaishi na kijana yake
Ama by the way, huyo ndo final say.
Hapo sasa ndio kwamba you are valued.
Mother-in-law asipokupenda ni hivyo.
Ni hivyo.
Kuna mother tu unajua anakataa.
Hata boys tu wakwe kiburi ni hivyo.
Na I'm pretty sure it's the best instinct feeling.
Yeah, mother yako akifeel tu this is not right.
Manze ifangi hata ubishani.
By the way, wako na hiyo skill ya kudifferentiate between mwenye ana fake manze,
Akimuona tu hivi anakuita tu kando.
Kwambia yeye
hata ufake kusugue tu sufuria.
Hiyo time unatoka ndo anakuita kando.
huyo ndo umeniletea.
Nasikia tu aki kijana wangu hapa sioni.
Hapo unashangaa madhe.
Ni vile hamuelewi kikale niliwaambia.
Sioni kitobo.
Vile anasema ite kwa wapi? Like, anakwambia bado fikiria, bado fikiria kama ni wewe ndio unataka kuishi naye.
Si direct. Hajakuambia direct yani.
Na hiyo bado fikiria ni deep.
Hili ni kitu ingine ngori.
Ni deep
Hiyo ni kama
Hiyo kitu ni
man.
amesema hapana.
deep, msee.
Eh, yeye amesema hapana. Na another different
Actually
As in like hataki ku make decisions on your own,
perspective.
manze.
on your behalf. Anakupea chance.
Actually kama tu amekwambia haiwezi.
Si ndo nakwambia ni vile hataki tu kukuonyesha kwamba asha decide hapana.
By the way,
Ana try kukupea chance ya wewe ku make a decision.
Sasa
in the politest way possible.
Na bado ukali ndani.
Unajua madha anaweza kuambia aje, anaweza kuuliza tu kitu fulani tu kipole, lakini amekugomba. Hii ni sauti. Madha akwambia ni huyu umeamua.
Iko na deeper.
Hiyo swali ni huyu
Eh bana,
Hii imetosha.
umeamua. Hii inafaa kupiga kwanza restart ya brain kwanza.
kwanza hiyo siku
Yaani unashindwa
Usikie tu.
unaitwa majina yako.
Anakuita majina yako mbili.
Anthony, Anthony, umeamua wewe ndio unataka.
Hiyo sauti ametoa hivyo, lakini ifai uisikie hivyo, uisikiangi hivyo.
Hiyo.
no.
Unasikianga we. Ii.
Hapo unajua sasa unarudi back to factory settings.
Lakini hata wewe msee tu, hata wewe tu wewe mwenyewe
Strategize.
Huyo hata kama aliosha vioo za
kuna tu ule dem, kuna ule dem tu huwezi peleka home.
Hadi mabati.
Hata wewe tu deep down tu una feel like hapana.
yeah, yes.
Ukiangalia tu design umelelewa hivyo nini. Unajua tu yafiki final.
But by the way kweli kuna ukweli
Like
Afiki final eh.
juu definitely huyo mamako ndo amekulea. So kuna tu morals fulani yenye unajua tu.
Unajua tu
Unajua most men unaangukianga the more of your mom.
wenyewe
Ni like ni kama mama yako, like ako na hizo nini.
By the way, qualities tu za mother.
The reason unaangukia hivyo ni juu you want her to be like your mom.
nimecheki anaweza nature watoi wako hiyo design.
Unaona?
By the way,
Vile mama alikuwa ana treat mzae, that's what you're going to get.
true. Kuna kwa ukweli hapo.
Kama alikuwa psychopath pia utapata juu kuna vile hizo vitu huwa inaendana tu.
Pia wewe by the way, like kama tu ni circle tu recurring. By the way,
Angalia mostly utapata unapatanga chali mwenye amechill hana maneno mingi, lakini dem
Yeah.
by the way,
yeye ndo kubanja.
actually yeah.
Wanafika hivi kwa duka dem ndo ashaanza kuongea.
Ni juu this guy can't be a voice. Mokoro ndo alikuwa voice kwa nyumba.
Yenyewe na ina make sense.
Mzae alikuwa anachill.
By the way, true.
Akishatoka amekunywa anaenda kama amelala straight.
By the way,
Ina make sense.
like ye tu na ako tu sawa nayo. Yeah.
Because unapata mtu mwenye ako more of your mom like
Eh, sasa basi mimi ndapata malaika.
Kuna malaika mwenye alikuwa
Malkia Nyuki.
Ah, mamangu
Oh.
Queen Bee machine.
anaitwa Angel.
Queen Bee Machine.
Queen Bee Machine.
Yeah, cute.
Anaitwa Angel.
Wallahi.
Yeah, cute tu yako.
Thank you.
Tunarudi huko.
Aye, tuachane na hayo.
On to the next. Men, what do you do when you can't cry?
Listen to music.
Do men have to cry?
Yeah, na feel yeah.
Wanasema you have to because
You have to. Like tuko na emotion.
Lakini na feel design hii vitu ina fall down tu bado kwa culture man. Design umereziwa eh.
culture, kulia ni culture.
Sasa culture
As in, ona budako hujaiona machozi yake. We nani ulie?
hawezi ona but said
Huwezi ona. Okay, mimi nishaona machozi ya budangu.
Juu hata sawa, acha
the fact that hujaiona haimaanishi ali.
si hivyo. As in hiyo kitu hata shule tukifunzwa like ukienda kulia okay, ukienda kulia unashindwa, ai, na nafanya nini?
Unajua shule haiwezi kufunza culture.
Sasa let me explain on that.
Unashindwa.
Ni cultures zetu ziko corrupt, ziko
Yeah. It's so imekuwa ikue.
Buda unajua ukilia huwezi lia na base.
unaona? Unaona?
Ndio maana najiuliza unafanya nini?
Wewe uko na base.
Huwezi lia na base.
Kwanza hiyo,
Wewe uko na base.
Ndio
wacha hata hivyo kwanza. Sijaisikia msee analia ati kui kui kui.
Eh, lazima usob ufanye hiyo nini?
Like
Muone kuna impact hapo.
Okay, but men, I can say men cry, but secludedly.
yeah.
Eh.
See in the public women.
Yeah.
Si tunasema basi analia. Unacheki ile kulia na macho moja, ile design ni uchungu lakini hutoi sauti.
But sasa mostly utapata uko solo.
By the
Maybe in your house.
Uko tu by the
Juu hata hiyo machozi moja inajikaza kuteremka.
Imagine kuna tu kitu basi hujapata experiences.
Nimepata.
Kuna tu kitu itakuhit yani, usitukie tu.
Sijasema huwezi lia hivyo, but huwezi sawa basi kwa watu.
Juu reflecting on your cultures, unasema cultures, African culture yani imeshape mwanaume yani design nyingine ni kama si ni immortal. Yani hatufai, hakuna kitu inafaa kutu hurt yani.
Okay, like The reason wanaiweka hivyo ni juu they just want to make you to understand that you don't have to show your emotions.
Ushaona msee mwenye analia?
Si hatufai kulia.
In the public.
Kulia unaweza lia, but si
But sasa by the way,
Lakini na feel bado as long as
Inamaanisha tu you have to harden, because the moment, imagine sasa a situation whereby it's an assumption, right? Kuna mazishi hapa right?
Yeah, true,
And you as the only man in the house, like boy child kwa hiyo nyumba. Imagine sasa wewe as the nini, they expect you hawa unaona hata uko na Sister mkubwa, they expect you as the boy child to stand up for this family.
sister yako.
Wewe ndo unafaa uongee.
Be a man now.
That's why our culture zilikuwa zinatufunza hiyo hardness.
Kuna ile podium ya kuongea man, sauti inakataa kutoka.
No matter the situation, make sure kila kitu iko calm. Because angalia a situation whereby kuna terror mahali, nani ndio wa kwanza kupiga duru?
Mademu.
Dem.
Alafu so as you as a man, you have to make things calm first. Ndo kama utalia, wewe enda lia baadaye after things zisha settle.
Peke yako tu huko. Kwa toi ndio unaanza.
Unaona? Na obviously utalia tu like,
Na
Yeah,
kwa sure utakuwa na kachupa kako tu.
Walai.
Kuna ile unataka tu kurelease.
Lakini naona bado hiyo design, hiyo design ya kulia ni fiti juu inakuanga healing process.
Hiyo sorrow tu.
Ume experience hiyo? Mimi nilikuwa nafanya hivyo. Sema umefanya kitu alafu ikakufanya hivyo. Ukienda mahali tu ujicalm alafu uheal, ulie kiasi. Kesho yake unaamka na different perspective.
Sasa sijui, I guess hiyo process ya kulia yani inakuja drain hiyo
Like,
But si wote Si wote wanalia.
sorrow.
Utapata mwingine Maybe yeye amezoea, anajua bibi akienda tu ajinani.
Na si wote analia.
By the way, I guess kila mtu ako na nini yake ya kulia.
Ya kureveal ile kitu ya Kuitoa kwa mwili yake.
Hiyo sorrow.
But mimi mimi naona
Kuna msee atapiga chupa kama tatu hivi anafeel iko sawa.
Kitu umepunch.
You know kitu ambayo mnasema culture, like the culture, man needs to be a man. That's good. But pia sisi kama wanaume kwa mwanaume, usione msee for example analia na ukatake hiyo kitu ni that small as the same inaweza kuwa kwako.
By the way.
Uliona ule jamaa, kuna day fulani ule jamaa alilewa akaanza kulia, jamaa, buda wachana na madem. Madem like inaweza kuwa hata is not that. Inaweza kuwa hata sio hiyo. Inaweza kuwa tu msee maybe ako na financial crisis inamsumbua akili.
Amefika tu kona yani.
Kuna madeni. Ule msee usipo nini anaweza jiua.
Yeah.
By the way.
Asipofanya hivyo next inaweza mpatia akuwe depressed na afanye ajimade. So ameamua like for me kureveal kitu. Acha tu ni.
Unajua as a man ile decision inakujanga kwa akili hiyo time, hiyo ndo unaanguka nayo. Ikifikiria ni kugongwa na train.
Ni
Ni hivyo basi.
Hebu angalia hii alafu utapass next. Like it's factual, nawawekea kwa screen hiyo nini.
No.
Okay.
Like men too tuko tu designed in a different way. That's why mostly kama haunanga ile father figure kind of person kwa family, unaweza pata your uncle ama anyone tu. Inakupatanga tu yani either we ni Simpson, unapenda ku act as a victim sana.
Yeah, sure.
Unaona? So kuna vitu zingine tu lazima you have. That's why most men wakiwa na father figure wanajua yani sana.
Fiti. Hadi unasikia tu poa yani.
Juu kulikuwa na male figure. Sasa imagine whereby ukitaka tu ku express yourself about something, you have to go to either your mom ama sister.
I feel hata ile nashinda hata kumwambia.
Juu atakupea ile weakness.
By the way,
Unaona? Yeah, so that's why it's always good to have men around.
By the way inasaidia.
That's why umeona hii sport yenye nimeonyesha. That's why men tunaweza kaa tu mahali tu.
The whole day uko tu.
Uko tu
Uko tu sawa.
Hata unaweza kuwa unaangalia tu hivi ceiling lakini
Uko lost in thoughts tu.
And women don't like that.
Yeah.
When men are happy, women don't like it.
There's a situation nilikuwa na watch certain
Hapendi hiyo design.
So this clip, huyu jamaa wife wake alikuja akamwambia, "Why do you always come unabaki kwa gari kwa parking lot?" Msee amefika 7 lakini ataingia kwa nyumba 9. Ako tu kwa parking lot.
Amechill tu kwa parking.
Amekaa tu kwa gari. Why?
Na afanye kitu. Iko giza tu.
Like imekaa gari mezima tu, yako tu kwa gari.
Si ati ako na dem, si ati yani ako tu.
Ako tu.
Wacha parking lot. Kuna hii ya loo. Men tunakanga kwa loo sana just because si ati tunataka kukaa, Ni juu that place is so peaceful, hakuna mtu anasumbua.
Tunataka kukaa. Yeah, true.
Nimekaa tu hapo kwa kiti keke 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 keke.
Well,
Kelele tu yani. Unajifunza jifungia hata huko.
Ah, design unaweza mute tu wanyamaza.
Sijui hakuna sijui hakuna.
By the way, tungefaa kuwa na feature pia mute kwa masikio.
Unaweza mute tu.
Ah, walai, thank you. Hapo kwa mute. I support you.
By the way, Yani unasikia tu
Na mute.
Walai.
Pia alisema wanawake basi wangeekanga ile volume. Ukifika kwa nyumba na anaanza kusumbua.
Reduce.
Hiyo watakuwa wanajua. Heri ya kumute tu.
By the Unajifanya tu unasikia lakini wewe uko tu za bana.
Masikio. Mute. That's why men tunafaa kuwa tuna chuo tu.
Akicheka unacheka.
Yaani unaenda jioni, unatoka job, unaenda jioni unapiga nduru huko.
Ndo
Like chuo tu Kamlima hivi kamsitu alafu maji nduru tu unapiga huko.
Kamstuni tu. Alafu mrudi.
Because
Unarudi kama uko fiti mbaya.
Juu at times bana, yani vitu iko kwa akili ni
Na unarudi hata kicheka.
Ni mingi.
mingi.
You can imagine umetoka job.
Umeoverload yani.
Akili imechoka, some deals hazijaingiana.
Baze. Alafu leo bado
Hazikai kuingiana.
Fanya nini? Like hata hazikai zitaingiana. You need to start strategize another thing.
Miaka inaenda.
Then kuna mtu huku ni perepepe perepepe pere. It's like bro, mimi sitakuja kwa hiyo nyumba.
Petty things.
By the way,
Ndio maana wanaume wengine hata ni because wana find, ndio maana hata wanaume wengine wako na side chick because wakienda kwa side chick, like they start
hawaendagi kwa
Wana peace.
treatment yenye anapatiwa, yenye Ah,
Unaambia tulia.
Wacha hata side chick. Mbona most men wanajaa kwa club?
Ehe. Now
Treatment ni tofauti
By the way, hapo anatreatiwa kama mfalme.
The same thing, wanawake tu wangekuwa wazuri tulikuwa tunaochia ball kwa nyumba.
So,
Wallahi.
Lakini tunaamua tunaenda tu chuo fulani huko kwa mabati.
Piga nduru. Tugonge hiyo mabati.
Tupige pige tu
You know unaweza kuwa unaishi kwa mansion lakini una prefer hiyo tu.
Alai.
Unajaribu kuwacha, unasikia aki kuna movie yangu kila kuna soap Ai, uko zama Bana.
Soap inaanza saa 1. Washaanza kudiscuss vitu vyake jana.
Na ni kitu na ni kitu
Unaonanga ile ya series wanakuletanga previously on. Hao wenyewe washa discuss previously on.
Na imagine kitu yenye iko na repetition. Anaweza ngoja tu asubuhi.
Alafu baada anakupigia story kuhusu hiyo nini. Muona sasa
Nataka uelewe. You know, nataka ujue character zote.
Na tuna usikatae kuona. Uone.
Babe, mimi unisikiangi hata. Washaanza
Yani by the way, vitu zingine petty.
Na inaleta drama kubwa.
But madem tu yani I guess they are just naturally different na sisi.
But they
That's why kama una as a man kama una ile calmness na ile patience.
Yeah, mtasumbuana sana.
Eh, bro.
By the way, hapo kwa patience kwa sana sana.
That's why
Patience inakuanga virtue.
wana handle aje. Wale sasa wako high, wale hot tempered.
Kwanza sasa upate sasa bibi Mkisii, bwana Mkisii. Like sasa wote sasa full mzuka.
Na unajua Kikisii na hiyo kitu ukikuwa kini Wakisii ubonga.
But as in language tu yenyewe tu Language yenyewe.
Au kwa na fulani. Sasa unaweza dhani uko wanawake wawili wanagombana.
Kuna hizo rising intonation.
Two chicks.
Acha niwasomee hii. Kikuyu plus Luo, Romeo and Juliet. Kalenjin plus Meru, Fast and Furious. Luhya and Luo, Mashemeji Derby. Meru plus Meru, Wrong Turn. Kikuyu plus Kikuyu, Money Heist. Kamba plus Kisii, Walking Dead. Koro, Luhya plus Luhya, Bed and Breakfast.
Hii ni ngori.
Perfect. Haya, alafu kuna hii ya Kisii and Luo, Saturday Babes. Ndio wa SDA.
Oh.
Alafu kuna hii Masai plus Masai, God must be crazy. Kamba plus Taita, Beauty and the Beast. Luo plus Luo, Kingfisher. Luo plus Kalenjin, Prison Break. Bro. Meru plus Embu, Expendables. Hiyo mapanga tu, Manini tu.
Hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori.
Alafu kuna hii ya Masai plus Turkana, Wakanda Forever. Haya, hii ya Kisii plus Kisii, Night of Terror.
Hapana, hakuna kulala.
Ako ai.
Design na feel hadi ndoto zao zinakuanga na hiyo movement.
Wait, wait, what?
Eh, walai.
Ndoto za by the ndoto za
Ndoto zinakuanga na hiyo movement. Unapata iko busy kuruka.
Anaamka kama amechoka.
Hakuna mahali ametulia.
What the
Amekuwa kwa shughuli.
Anaongea kitu.
Au kwanza soli na wachaga.
Ni shughuli tu.
Inaenda.
Inaenda kwanza. Inajua huyu jamaa before solve. Ai.
Kwani imeenda.
Anaweza rudi kesho kutu.
Eh, lakini ni ngori.
No wonder mostly ni night runners.
Walai tena.
Hiyo ni ngori.
Nashuku hiyo ndo ndoto yao.
Ah, they dream to
Hiyo ndo ndoto yao.
Yaani
Unaweza dhani no wonder hawaonekani, kumbe ni ndoto.
Huwezi washika.
Wallahi it's a fucking dream.
Ah, ni dream.
That's their dream.
That's their dream to become.
Actually. Hiyo ndio dream ya Wakisii. That's why hawaonekani. Ni matoch tu.
Na unajua kitu real. Like huwezi mshika.
Ah, ni real. Ni real. Hawezi?
Like
Unashika nani? Unashika mtu ndogo na speed ya mdomo unaweza mshika.
Ile ya flash.
Speed of light sijui. Ai.
Ndio mshika mtu alishatoka ako kwake, asharudi.
Yule msee hata anaweza kuongelesha before afike kwa hiyo kitu kingine, una process kenye alisema. Like before connect na hii ashamaliza. Ana sasa ndo anakuuliza wewe unataka aje?
Ashamaliza topic, ashaenda ingine.
Huko bado una process.
That's wanafaa kuwa salesman.
Eh, anauza haraka.
Ulishanunua.
Ushalipa, ashakufungia.
Unaforsiwa kununua but hujui unaforsiwa.
Kama enda.
Kisii hawker ashakuwekea vitu hapo kwa shingo ya mjaza.
Na kana anakuwa na hasira.
Na hiyo utanunua.
Wallahi.
Nikuwekee urudishe. Hapana.
Kelele.
Inapiga nduru.
On to the next question. What is that your, in quotes, I'm now an adult moment?
Hmm?
Hamna.
What is that you are, in quotes, yenye unataka kufanya kitu but unakumbuka nishakuwa mtu mkubwa.
Ile moment yenye unakaa hivi Ama maybe kitu imekuwa happening and then kuna vitu zingine maybe ulikuwa ushazoea kufanyiwa, then ukaambiwa ati umesema nini hiyo? Hebu jisort. Ndio unajua hapa nishakuwa mkubwa.
Mi yangu ni nini?
Mostly inakwanga hiyo period ya high school. Umejoin TV high school form 1. Unarudi home unaitisha mzazi kila kwamba kwani siku kupea pocket money?
Mi guess yangu sahii ni
Ah, nimeshajua.
vitu kama kukula makucha in public.
Ah, hiyo inakuanga anxiety.
Mimi nakuwa anxiety.
Si anxiety.
Kama nervous, uko nervous like
Mi nakulaga tu.
Hata sasa unataka kula baba.
Like najistukia tu nimekula.
Okay, lakini inakuanga point inakuanga gym.
Ni kukuwa Na feel ni kukuwa nervous.
Gym pia.
Unatafuta comfort kwa kitu wewe unapenda
Sikia.
Hiyo pain, una inflict hiyo pain ndio urudi fiti.
kufanya. Body yako inajaribu
Hiyo anxiety.
Pain gani sasa kwa
Ni kama msee mwenye anapenda ku flip vidole.
Kula makucha, si unajua hii kuuma hiyo hadi unasikia uchungu. Kuna ule msee anakula makucha hadi anasikia. Yaani anauma hadi inaingia huko ndani kabisa.
Oh, hadi ngozi hii skin.
Ni kama kupeel, kunakuwa na ngozi fulani ukishafua hapa.
Hiyo ni ngori.
Alafu unajifanya unapeel.
Hiyo ni ngori. Hiyo hata unaweza sema bank account balance.
Pia mimi ni vitu mingi. Ndio naanza kuload sahii.
Moja ni
A point hiyo question mauliza. A point hiyo time utafika like kuona yenyewe I'm a man. So when you unaona like still your family provides for you basic needs and you are in that level where your friends are not kwa their home and they're providing for themselves that basic need. That's when unajuanga like no bro, no.
So design ukiwa nini unaletewa ukiwa mdogo.
Gotta go.
Unaletewa boxer unakasirika. Unamwambia ningeenda nichague color napenda.
Yeah, Unaanza sasa kuona yenyewe.
Hiyo design. Like mbona uniletee brown ama black?
Inamaanisha You got a taste, but you don't have money.
Mbona uniletee black? Mimi nataka white. Mimi nataka white.
So what you need to
By order of me.
But you go under the system.
Lazima uvae black.
Uko ndani ya system.
Monday to Sunday.
Kuna system iko ndani yake.
Mankana. Ni vitu mob lakini.
Vitu mingi.
Ni vitu mingi. Sijui hiyo kitu kama ni ukweli.
Cheki hata wasee wenye wanakuwaga wame succeed kwa life, afikaga ile point anajiona, okay, nime succeed, lakini bado najiona kama ule 8 year old boy.
Na do you know?
Ni ukweli hiyo kitu.
Lakini
Unajiona tu kama ule msee mwenye ako na do.
men don't
By the way,
Sasa
Ukitaka kujua men don't grow.
Unajiona?
Mbona tu vitu zingine silly silly zinatu excite kama mtoi kuanguka.
Manze.
Anguka alafu umeisha hapo kicheko.
Alafu unajua
Like regardless hata of status yako.
Unakumbuka kitambo? Like unaona saa hii wewe, I'm pretty sure kuna ile game unaweza taka urudishiwe saa hii. Kwanza ile ya mslide kwa matope.
Mbaya sana. Aye.
Na rabu.
Mmenini maji hivyo.
Kwanza kulikuwa na raba fulani. Kwanza ilikuwa zinaitwa kondiko.
Oh, condom shops.
Eh, hizo hizo.
Hizo. Kwanza sasa iishe, soli yake ichape sasa inakuwa flat tu sasa. Sasa shule yetu ilikuwa mteremko fulani. Kuna field ya juu na chini.
Imwagiliwe maji kiasi tu.
So kuna ka field tu hivi tukienda toi. Nikamtere, yani kuna wase tulikuwa na yani una slide tu kama unapiga hivi magoti. Unaenda tu yani
Kila nesi ni
ukuta ya toi itakusimamisha. Na ni huko chini.
Chini.
Yeah.
Ama mnakata 5 liter. Unakalia ndani. Alafu bro, nika kuna games naweza taka kwa hizo.
Hivi tu.
Walai.
Then after like you don't
Men wako hivyo tu. Ushaona mwanaume akikutana na mtoto, kuna utoto inamuingianga.
Mna connect tu kaida.
Mnakuwa watoto wawili.
Kwanza upate mtu ametoka mchafu, unasikia tu hata yeye pia ile tu.
Unajua mtu yako happy man.
Bana.
Sasa for example, get this example. Maybe for example kuna wife, then mliacha mtoto kwa nyumba. Then umepata mtoi, amejipaka paka mafuta. Unajua mama ndo anakuanga haraka kureact. But unaona tu, ah, wachana na yeye.
Ako sawa huyo.
Ako
Yeye ameng'ara.
Nice.
yeye ako sawa.
Ama maybe umeachwa na mtoi. Umempigisha masaa hapo.
Na ma WWE.
Masaa
Rusha.
Mama anaingia hivi anasema utakuwa mtoto wangu.
Walai.
Sasa yeye nyinyi wa nice.
Kwanza actually hiyo ndio watu hiyo
Mzee anacheka.
Those are the things that bond men with
wanapenda.
Wanacheka.
their children. By the way, ndio vitu bond men na watoto wao.
Ndio unapata sasa mtu ameisha yani.
I mean nice.
Hata hataki kuacha.
Hata hataki utapata hata maybe si wako, hataki kuenda kwao.
Manze.
Maybe mzee hayuko father.
Na ni huko sasa ndo anaanzaga kuishi. Mama yake anamkujia mpaka mzee wa kwake anaanza kugombana.
Wallahi. Hadi azime ndio akujie.
Na atatoka hapo na nduru.
Kwanza amke ana
Apate sio huku, ako kwingine, ako kwao sasa. Na yuko
Hakuwa kuna bo.
Uncle Dero ako wapi? Mzee wa hiyo nyumba ataanza kukushuku.
Angalia vifani.
By the way, inakuanga ukweli.
Vitu ni mingi.
Like there's a lot that men do yenye point
Unayo
Mi sahi by the way, kama kuna business idea naweza taka kuanzisha ni hiyo.
bado tu hawaja.
Like una create tu a ranch mahali tu ni forest, alafu katikati center iko na hizo games.
Kuna hizo games za nini?
Yaani ni mnakam weekend mnafunga ile game yenu ya pepa.
Kama ka daycare hivi.
Yaani mnaanza from scratch. Mnajitengenezea place yenu ya kuslide.
Najikama. Ah.
Kuna yenye anaingia mdudufu
Oh, like ma game tu kadhaa tu.
mingi kadhaa tu ya men. Kulikuwa na ile ya kuruka nini? Kulikuwa na hii miti mbili hivi. Kuna moja ina cross hivi. Unakuja unaruka.
Oh.
Ikiendanga juu.
Inapanda juu. Ukivunja wewe, kuna mti fulani unafaa kushika.
Kwanza nini?
Hata choboa.
Hata chobomango.
Kwanza choboa ilikuwa uradi.
Chobomango tu.
What?
Hiyo
Hata saa hii wanaume tu wakikaa watacheza tu hiyo, wanaume wakae tu na mpira hivi.
Bila sasa ulikuwa una
Hiyo tu wanataka kucheza.
alafu kitu unafaa ushike imeko huko. Hii kitu utakimbishwa. Ai, utakimbishwa.
Ushikopigwe like it's normal to you.
Ni specific tree unafaa kushika.
Eh bana. So sisi tulikuwa design, wana time dem anapita, wanasema unafaa ushike ule dem. Dem ni unafaa like
Unafaa ushike dem.
Like instead ya hiyo mti yenye specific.
umguze hivyo ndio ishe, ndio uache kupigwa. Si wanakupiga mangumi.
Umepigwa chobo.
Mangoto.
Ni sasa ni ukimbie hadi ushike huyo dem. Alafu sasa dem unapata alikuwa triple chase kwa shule.
Amekuona ndio hii mbogi.
Anataka tu jamaa uwawe.
Anashangaa. Like unapigwa, like ulikuwa unapigwa hadi unahurumia.
Alikuwa amekuchukia. Eh bana, wanakuacha hapo.
Walai. Hadi kuna msee alipigwa hadi akatapika.
Na ni fun.
Alibeba nguo.
Unajua bado anarudi kwa game.
Do you know hata hutakasirika?
Na bado tutarudi game.
The funny part ni hautakasirika.
Yeah.
Alikuwa
Utaona kuna mwingine ameingizwa, wewe utake kwenda kumpiga.
That's why women hawafai kukaa hapo. Dem akikuwa hapo atasema, "Wewe pole baba."
Uanze kulia.
by the way.
Utaanza kulia, lakini sasa men hawataki kujua hiyo. Unarudi game ama urudi?
Yeah.
Kwanza unataka urudi na ile machungu ndo uweke mtu.
Actually ndio uweke za mwingine.
Bas. Tuende na
Na kwa ai tulikuwa na Rwanda.
Unarudi na hiyo rage.
Bro, mimi nakwambia nikianzisha games kama hizo, mimi naweza kupata nini mbaya.
Chobo mangu mimi naye,
Acha ilikuwa ngori.
Naweza kaokota hii town mbaya.
any day any time. Yani yes.
Tangu
Kwanza upate msee mnono hivi hawezi kimbia.
Ai ai ai.
Huo ndo tunataka.
Wanampiga kofi fulani hapa kwa mgongo.
Unaona mpiga bwana ngumi inaingia ndani narudi.
Guys, what the fuck?
Alafu upate vile cha kushika ni mbali.
Hata mng'ang'ani.
Hata hatumkimbizi.
Acha nikwambie. Wacha hata ni mbali. Kuna msasha block. Kulikuwa na morio ana block.
Kuna mtu ana block speed.
Eh.
Kulikuwa na morio tu ana block.
Kazi yake tu ni kublock. Unakimbia kwenda kwa miti unblock hapo.
So kama huna nguvu, shauri yako.
Kuna jamaa alikuwa anamuitanga Fatso. Yaani ulikuwa ukifika chobo hata hatumkimbizi. Yaani
Ni hivyo. Nampitia
labda unampiga sweep. Ukishampiga sweep ndio umemmaliza. Ni hivyo. Mangumi sasa. Shida watu wanaona kaa pia hawasikiangi mangumi.
Ah,
Juu unajaribu kumgonga yani.
asikiangi. Sasa nini design nampigana.
hata unachoka.
Like inatoka.
Manze. Like huyu mzee ni kama hasikii yani. Unapiga tumbo inaingia hivi ndani inarudi.
Narudi na pao.
Ungevunja liver ya mtu. Yeah. Yeah.
Vitu ni mob bana.
On to our last question. Hii sasa ni wapenzi watazamaji.
The last niko na nini?
Tumejiuliza, tumejijibu, tumewaulizia, tumejijibu.
Tumeshajijibu. Sasa ni hii yenu sasa our loyal viewers. There's that story tulikuwa tume nini?
Tushaguzia.
Tushaguzia ya crazy thing you did when you're in love. Na hii sasa itakuja itaguza ni yenu pia. Hapa kwa comment section nyingine tuambie what was the craziest thing.
Najua mko na mambo.
Ai, mambo ni mingi.
Eka hapo. Eka hata si tucheke.
Ai, mambo sasa ni mingi. But meanwhile, acha niwasomee story fulani hapa. Mine is, had this lady back in 2021, she was talking to a former guy every day. Hata kuna time walipatana shule wakakaa hadi usiku na mimi. I was there telling her, ati I understand all ni close. Well, eventually I left her after 2 months later wakakulana na huyo ex. Nijikute niko na msee anaongea na ex wake. Kuna ingine pia. Went to a religious leader kubook an appointment atuunganishe mimi and this chile I was insanely in love with. The day appointment, the chile akasema she is busy, busy. Keep in mind, I was 21 years, frigging 21. Huwa nakumbuka hiyo story. Nacheka natoa machozi. Like their appointment, dem akapata mashughuli.
Watakuwaje busy?
Wacha age of 21 kwanza ushatafuta.
Lakini 21 nayo
Inafaa tu
Jamani ngori.
Ushatafuta pasi ya
ushikwe.
bana,
haijalishi.
Huyu inafaa tu ushikwe upigwe tu kofi moja hapa.
uwe viboko tu kwanza,
Kofi inapigwanga hapa.
hata si kofi.
Inakuwa na kasauti.
Walai na reset.
Unaamuka ina hivi.
Mi na feel huyo, unakuwa ile viboko ya high school ni kuna funganishwa vidole na miguu na mkono, alafu ingizwe kwa ile desk ya teacher
Wanasema usiachilie hapa.
Eh, ni ngori.
hiyo sasa hapo 30 minutes, 10, 20, 30 hapo umse kutoka hapo, mimi
Straight.
But by the way, kuna age tu mwanaume naye.
Straight.
No.
na wasichana
Straight. Ai.
Like kuna age tu mwanaume naye
21 man,
21 ni ndogo.
21, like hata hizi reason kama bado hujakuwa tu yani
Na unaanza kufikiria kuoana.
21 is still a boy
Ndio unatoka tu high school.
manze. Actually hata 21 year olds wengine bado wako high school
Mm. Ni ndevu.
21.
With this generation I don't think.
Eh.
by the generation yangu nikiwa form 1
Hakuna
Hata mimi.
maboy ya Chitenye form 6
wazee.
Sasa ukiwa unapata msee anamea ndevu akiwa form 1.
walirebanga ile ai 2014. Sasa kuna walireba 2013, kulikuwa sijui na nini, wase wengi walireba 2013. Kulikuwa na nini hata nikumbuke. Jina nikiingia form 1
Mm.
Ni sisi wa 2015 wenye tulikuwa tumeiba exam. So wasee wengi walireba juu nakumbuka hata check time walirudi wengi karibu wasoso.
Kulikuwa na nyingine pia 2013. Juu nikijoiningi 2014 shule nijoiningi kulikuwa na ma form 6. Kulikuwa na form 6 wa big, like I guess hiyo time maybe alikuwa 30 hiyo time
Like yenyewe ukisikia tu ulimolestiwa yenyewe tunajua ni
manze, like hizo zile maenzi za kubuliwa Like hadi moda hizi fanya shit.
Hauna budi.
Juu msee kubuli ni mkubwa hata kwa hiyo moda.
Madamu anashikwa haga.
Hakuna kitu utafanya.
Mabundi.
Walai TP ana
Bana, stima tu inazimwa hivi unasikia tu mahaga zina
na ni hivyo.
Aspe.
bana. Alafu mnawasha.
Ama dereva anakuja stima zinazima.
Mnawasha.
Alafu kwanza kuna boys fulani.
Anatoka mbio.
Msee alikuwa mrui. Like hii story ya kuspank made. Hapo yeye ati anazima sijui stima. Hapo anaguza hivi. Na anarudi kwa kiti pole pole tu akitembea.
Sema itishi ruhusa kuguza.
So imekuwa true wadau.
Yeah.
Imekuwa fiti.
Imekuwa fiti.
Imekuwa awesome.
Imeweza sana.
But unfortunately, we have come to the end of our episode.
Yeah.
How we wish, man, tungeendelea.
Yeah, true.
But for more content,
Ni subscription tu.
subscription tu.
Kulike na kucomment.
Piga comment, piga share, notification bell. Yani anytime tu tuna upload.
Yeah, true.
Na content ni mingi.
True.
Unaona? Kuna Shatta Talk, kuna Picture This. By the way, you guys need kuingia kwa Picture This.
Hauwezi kosa content.
By the way, content ni mingi.
Yeah, true.
So imekuwa mpaka hapo man.
Man.
Adios muchachos. It's your boy Dero man. Nataka unaweza nita kwako.
I'm Dante Dante.
Na mimi ni Anto. Sema sura ni ya mjengo, Simamia TV.
Peace.
Poa. Go on.